Ya miaka 2 ya uongozi wa Rais William Ruto. Shukran sana Mike Kagungo kwa uketo wa taarifa hiyo. Tukizidi kukutaarifu mtazamaji, ni kuwa asilimia 23 ya Wakenya wana matatizo ya akili na huwa vigumu kuwafikia malengo yao maishani. Kulingana na ripoti iliyotolewa na maabara ya Sapien, idadi hii imeibua wasiwasi kwani imeendelea kuongezeka nchini. Na ili kukabili visa hivi vinavyoongezeka, vikundi mbalimbali vimejitokeza kudhibiti hali hii kwa kuwahamasisha watu haswa wanawake. Anastasia Mukabi na maelezo zaidi.
Mwanamke mmoja kati ya watano anasemekana kuwa na tatizo la afya ya akili kulingana na ripoti iliyotolewa na maabara ya Sapien mwezi Machi mwaka huu. Asilimia 23 ya Wakenya wana matatizo ya akili, huku shirika la afya duniani likisema kumekuwa na ongezeko la visa hivi kwa kipindi cha miaka 10, jambo ambalo limeibua wasiwasi nchini. Ili kudhibiti tatizo hili, kikundi cha Unique Global kwa ushirikiano na Mindful Kenya yameanza kampeni inayolenga kuhamasisha mwanamke kujitokeza na kuangazia masuala yanayoathiri ili kuepukana na hatari za kupata matatizo ya akili.
Something that we cannot ignore anymore. It is part of our life and our being. This is a conversation that we should have in all areas of our lives.
Aidha, kikundi hiki kimewataka waajiri kuweka mikakati ya kuboresha afya ya akili kwa wafanyikazi wao.
HR, as finance, as the top leadership of an organization, in your budget line, please have mental wellness as a budget. Take care of your employees. So it's important. If you say you care, you value me, let me see it. Let it be seen when I come up and say, I'm not okay.
Kutokana na viwango vya juu vya msongo wa mawazo, kikundi hiki kimewataka wanawake kuwaunga mkono kwenye kampeni hii ili kuziba pengo lililopo kupata matibabu ya afya ya kiakili.
As a mother, as a grandmother, I would encourage everybody to be interested and to participate in mental health.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.